Jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Robo seke ya mashanda, tunakurudisha kuzimu nyumbani kwenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Achia hiyo nafsi kwa damu ya Yesu Kristo. Achia hiyo nafsi kwa jina la Yesu Kristo. Achia nafsi hiyo, huna uhalali katika nafsi hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sakaramashanda ramasa. Hakika wema na fadhili nitakaa nyumbani kwa Bwana. Hey, zote za maisha yangu. Hakika wema na fadhili. Basi basi basi, hey, nitakaa nyumbani kwa Bwana. Oh, zote za maisha yangu. Mtakatifu, wema wako tunakusihi ukaambatane na sisi, na rehema zako ambazo Bwana uliziachilia kwetu ulipopanda katika msalaba wa Kalvari. Neema yako ikatoshe kwetu tunapokaa mbele zako asubuhi ya leo. Tunajitiisha chini ya uweza wako na mamlaka yako, chini ya mafuta yako Roho Mtakatifu na damu yako Kristo Yesu, chini ya uwepo wako Mungu Baba, ukatuhifadhi saa hii tunapokaa katika meza yako takatifu, ili Bwana ukaseme nasi, ukaachilie neema yako kupitia neno lako, na likatufundishe na kutuwezesha kutoka kwenye hatua ambayo tumekuwa na kuingia katika hatua nyingine, maana ndio mwendo wetu wa wokovu. Tunajikabidhi mikononi mwako sasa, ni kwa utukufu wako Baba tumeomba na kushukuru. Amen. Shangilia Bwana kwa makofi. Kaa katika kiti chako cha ulichopewa kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ya pekee na ya ajabu ambayo ametujalia siku hii ya leo. Tunambariki Mungu kwamba amekupa neema hata wewe umefika nyumbani kwa Bwana. Mungu ni mwaminifu na anatupenda. Ndio maana ametukusanya kama watoto wake. Nichukue nafasi hii nikukaribishe kwenye nyumba ya Bwana tena, ili uweze kukaa mbele zake na kupokea katika yale aliyokuandalia asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na somo letu la utukufu wako uende pamoja nasi. Tumekwenda katika hatua kadhaa na leo tena tunaendelea mahali tuliachia wiki iliyopita. Tunakumbuka wiki iliyopita tuliangalia kuhusu yale mambo matatu: neno, maombi na mawazo, tukawa tumemalizia. Lakini tukaingia kwenye kipengele chengine ambacho kinasema, kipengele cha pili, usafi wa moyo unasogeza, yani unanisogeza mimi ama unafanya tuwe na ukaribu na Mungu, kwa maana ukaribu kati ya mtu na Mungu ama mtu na Kristo kwa neno lingine. Ndipo pia usafi wa moyo huzalisha sasa uaminifu, utii na ibada. Tukawa tulianza kuangalia kuhusiana na uaminifu. Wiki iliyopita tukaangalia kuhusu uaminifu, tukaangalia kuhusu utii, tukawa tumefika kwenye kipengele cha ibada.
Tukawa tumekianza ila hatukukimaliza. Tukasema kwamba ibada ni kitu kisichohitaji mchanganyo. Ibada yetu haitakiwi, yani ibada yangu sio yetu. Maana tukisema yetu ni kama tulivyokaa hapa. Sasa kama tulivyokaa hapa, kila mmoja anatakiwa awe na ibada na Mungu. Kwa hiyo hili ni kusanyiko tu, lakini Mungu ana deal na mtu, anahusika na mtu. Kwa hiyo kila mmoja anayekuwa amekuja kwenye nyumba ya Mungu amekuja ili akutane na amfanyie Mungu ibada. Na kumfanyia Mungu ibada ni mtu binafsi na sio watu. Watu tunakusanyika kama kusanyiko, alafu kwenye kusanyiko ndipo Mungu anatembea na mtu mmoja mmoja. Anatuhudumia sote tulioko mahali hapa. Nikisema kutuhudumia, sizungumzie kutuhudumia tuliko kuzoea ya kwamba tunahudumiwa kwamba sijui Mungu anisaidie mimi sijui niwe vipi. Hapana. Tunapozungumza habari ya ibada, kumbuka Mungu alimwambia Musa, kamwambie nenda, alipokuwa anamtuma sasa, anaambia nenda kamwambie Farao aachie watu wangu waende wakanitumikie. Na wale watu nikasema kwamba hawakuwa wanaenda kuhubiri, hawakuwa wanaenda kufanya kitu chochote isipokuwa wanaenda kufanyia Mungu ibada. Kwa hiyo tunapofanyia Mungu ibada ni kwamba tunamtumikia yeye. Kwa nini tunasema tunamtumikia yeye? Kwa sababu ni kwa kusudi hilo tuliumbwa. Kwa hiyo tunapotimiza kusudi la kuumbwa kwetu ni kwamba tunamtumikia yeye ambaye alitufanya tuwe hivyo kwa kusudi hilo, kwa ajili yake. Kwa hiyo tunaona kwamba tunapozungumza habari ya ibada, ibada sio kuja kanisani. Ibada ni baada ya kuja kanisani. Maana yake ukishakuja kanisani kitu gani kinafanyika? Ama unapojikusanya wewe nyumbani kwako ndio unataka kuingia kwenye kumwabudu Mungu, kwa sababu kuna kitu kimekuwa kikileta mkanganyiko na watu wamekuwa wakichanganya. Hasa kanisa limefundishwa maombi. Kanisa linatenga muda wa kuomba kwa sababu kanisa limejitenga na Mungu na kanisa lina mambo yake. Kwa hiyo kanisa linamtumia Mungu ila halitaki kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kanisa linamtumia Mungu wakati wa maombi ili Mungu akutane na haja zake. Kwa hiyo kanisa kazi yake ni moja tu, anapofikiri kwamba nimekaa kwenye maombi basi nimekuwa na ibada na Mungu. Haujakuwa na ibada na Mungu. Kuna watu tangu wameokoka, wamekaa siku zote kwenye wokovu, hawajawahi kuwa na ibada na Mungu hata siku moja. Na kama mtu hajaweza kuwa na ibada na Mungu akiwa hapa duniani, mbinguni hawezi enda, kwa sababu ibada ndiyo kiunganishi chetu. Ibada ndiyo inatutengenezea sisi, yani inazaliwa katika ule ukaribu, kutokana na ule ukaribu uliozalishwa na usafi wa moyo. Sasa wakati mimi nina matatizo, kila wakati nina matatizo, yani nikisema matatizo ina maana kwamba kila siku mimi nitautenga muda wangu wa kuomba. Tumefundishwa uombe sio saa 6 mpaka saa 9, uombe saa ngapi? Mimi sina shida na hizo saa. Wewe omba, mimi najua masaa yote ni yake Mungu. Wakati wowote natakiwa kuwa hewani. Wakati wowote natakiwa niwe kwenye anga langu likiwa liko sawa. Hii ya kuniambia nikae kwa sababu mapepo wako kazini, sina shughuli na mapepo. Mimi nina kazi na Bwana wangu. Wakati ninapotakiwa kumwabudu Mungu wangu, sina shughuli na pepo. Sasa sisi tumefundishwa kwamba kwa sababu mapepo yatakuwa kazini saa fulani na wewe uwe kazini, unaendeshwa na mapepo. Ndio maana unamuomba Mungu ili, yani wewe unamuomba Mungu ili Mungu akutumikie wewe wakati wa kukimbizana na mapepo yako. Kwa sababu hayo hayawezi kukufanya wewe ukaachana na mapepo. Hayawezi kukufanya wewe ukakaa mbali na shetani. Ibada inakufanya ukae mbali na shetani. Ibada imetengenezwa kwa ajili ya ukaribu wako wewe na Mungu. Ibada ni muunganiko. Ni vile sitaweza kuielezea sana hapa, nitaielezea kwa kifupi tu kwa sababu ni kipengele tu. Tutajifunza tu hilo somo la ibada, maana hilo ni somo kabisa. Kwa hiyo ibada ni kipengele ambacho ni kwa kusudi hilo ndio ambaye Mungu alimuumba mwanadamu. Kwa sababu baada ya Lusiferi kuasi, Lusiferi alikuwa anafanya hiyo kazi ya ibada. Lusiferi alikuwa anamtumikia Mungu katika kitengo chake kama malaika kule mbinguni, katika kitengo hicho. Na ambapo kitengo hicho alipoondolewa mahali hapo, akafukuzwa katika eneo hilo, kitengo hicho ndio kilifanya Mungu akamuumba mwanadamu, na mwanadamu ndio akawepo. Na sasa mwanadamu yupo kwa sababu ya kusudi hilo. Na sasa shetani ametengenezea mazingira, kusudi hilo halitimizwi. Wewe hata utamuuliza mtu aliyeokoka, hata hapa Kanisa umekaa ndani ya wokovu, una miaka na hujui ibada ni nini. Wewe ni mwenda jehanamu, sio mwenda mbinguni. Kwa sababu wanaokwenda mbinguni ndio huo wanamfanyia Mungu ibada. Taifa la Israeli, neno la kwanza la Mungu kumwambia Musa atoe taifa lake kule utumwani ni kwa kusudi hili. Na wewe umetolewa utumwani kwenye dhambi, umeingizwa kwenye wokovu, una miaka hulijui hilo kusudi. Sasa unaenda wapi? Kanisa linaenda wapi? Kanisa limeng'ang'ana ni kwa mimi siko hapa kusema kwamba tusiombe. Nafundisha ibada. Kwa hiyo kwa sababu kanisa halifundishwi ibada, na kanisa lilifundishwa labda ibada ni kuimba. Lakini unapoimba unaimba katika nini? Jana tulifundishwa hapa. Na ni vitu mnavifahamu, sio kwamba mmefahamu. Mlishafundishwa, sio kwamba hamkuwahi kufundishwa. Mungu alimleta mtumishi wake aje akawathibitishie. Tuliwaambia ya kwamba sisi hatuingii mbinguni, bali tunaingizwa na yeye. Yesu Kristo ndio tutaingia kama mwili wake. Hatutaenda. Kwa hiyo mtu usifikiri kwamba wewe unaweza ukapambana unavyoweza ili uingie mbinguni. Hakuna kitu kama hicho. Kuna mahali unatakiwa ujitiishe. Ukishajitiisha ndipo uunganike na mwili. Yaani wale ambao ndio mwili, alafu ndio uingie mbinguni. Shetani amefundisha kanisa kujitenga. Ndio kila mtu akiingia kanisani, kila mtu akiingia kwenye utumishi anataka kutafuta mambo yake ajitenge. Hiyo ni roho, kama hamjajua nyinyi. Ni roho imewafanya watu wameshindwa kujitiisha chini ya mamlaka walizowekwa chini yake. Kila mmoja anataka kuinua, ndio maana kuna kuinuka, ndio maana kuna vurugo katika kanisa. Ni roho kutoka kuzimu ya kufanya kanisa lisitimize kusudi la kuumbwa kwao. Na katika roho ya namna hiyo hakuna ibada, hakuna, kuna maigizo. Nilifundishwa ibada. Mimi nilitubu. Nikasema nilikuwa na maana alisema mnafanya maigizo, sikumuelewa. Alinipeleka kwenye milima huko ya Wales kule Uingereza. Nikakaa kule wiki kadhaa, nikiwa siku kadhaa naomba. Nilipelekwa kwenye maombi na sijui nilikuwa naenda kufanya nini, kuombea nini, mimi sikuwa na agenda. Lakini nilipelekwa na nilikaa kule mahali, ukiangalia hivi chini ya mlima utafikiri sisimizi ndio unaona, kumbe ni wanadamu wanatembea juu ya mlima kabisa. Nilikaa kule zile siku, usiku na mchana, siujui usiku, siujui mchana. Maana ulikuwa ni wakati wa winter, wakati wa winter nini, hakuna jua na giza linaanzaga saa 10 mchana. Kwa hiyo niko ndani nimejifungia, sijui majira yanasema kitu gani. Bwana ananifundisha ibada katika roho na kweli. Nilitoka pale nilipokuja, yani siku niliondoka hapo sasa, nikaja sasa duniani sasa. Ndio nikaingia kwenye ibada huko huko, nikiwa huko huko kwenye kanisa ambalo ndio nilikuwa na niko hapo. Nimefika pale kwenye ibada, yani nilikuwa nikiwaangalia watu, siwaoni, nawaona kama sio, naona vituko gani. Watu wanafanya ibada, praise team naimba pale, mimi siwaoni, siwaoni. Bwana alipiga kelele sana siku hiyo kuhusu ibada. Mpaka dada mmoja akahama akaondoka kanisani kwa maneno yale ambayo Bwana alisema. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Ibada ni kitu chengine kabisa. Ibada ndiyo ambayo inatushikamanisha huku ya kuhuku kwa huku na kunihuku mimi. Alafu sasa ndio sasa ibada, ukiwa na ibada na Mungu hakuna utenganisho. Hauwezi kutengana. Leo hii tunainuka asubuhi, jioni tumeshaanguka. Leo hii asubuhi umeenda hivi, jioni ushakuwa hivi. Leo hii asubuhi umekuwa green, jioni umeshakuwa black. Asubuhi umekuwa orange, jioni umeshakuwa green. Ni kwa sababu haujakuwa hooked, haujaunganishwa, haujashikamanishwa. Nikisema huku, nafikiri mnanielewa. Kitu ambacho kina, yani kuna huku, kuna huku, alafu chenyewe ndio kunakuja kuwaunganishia hivi. Sasa hiyo ndio ibada ambayo ile ukishakuwa hooked hapo hakuna kuachana. Hiyo ukishakuwa hooked hapo ndio sasa kila ukikaa wewe uhitaji kusema kwamba nataka kwenda kwenye ibada. Ibada inakaa ndani yako sasa, kwa sababu umeshaunganishwa na Bwana. Kwa hiyo unapokuwa umeshaungamanishwa katika sura hiyo, na hiyo unaungamanishwa kwa sababu ya moyo kuwa safi. Kwa sababu kumbuka hicho kipengele usikisahau kwamba hakuna ibada katika roho na kweli moyo ukiwa mchafu. Wewe unaelewa kwamba moyo wako mchafu ama hujui kama moyo wako mchafu. Ili mradi moyo wako ni mchafu, unajulikana na yeye kwamba ni mchafu. Hauwezi kuingia katika ibada katika roho na kweli, haiwezekani. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Na ibada ni kipengele ambacho hakihitaji mchanganyo, hakihitaji kuchanganywa na kitu chochote. Ndio maana unaona hapa sisi tuko very sensitive, yaani tuko makini sana kwenye eneo la ibada, kwa sababu hakuna kitu kinatakiwa kuchanganywa, sio kwenye kuimba, sio kwenye kusema wewe ndio unaomba, sijui unafanya ibada. Yaani ibada ni pure, ni.
Imekaa katika usafi wake. Ndio lugha naweza nikaisema. Imekaa kwenye usafi wake. Wewe nikitoka kanisani nikatoka nje nikawaza tu tofauti, nimefuta ibada. Kama nilikuwa na ibada kanisani, kama nilikuwa nao tukiwa hapa, imeshafutika, imeenda. Nimeingia kwenye ulimwengu mwingine. Sasa tena lazima nirudi, kwa sababu ibada inakaa kwenye ulimwengu wake, inabebwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima nirudi kwenye ule ulimwengu, ndio ibada katika roho na kweli inakuwepo. Ndio maana tunatakiwa kulinda sana mioyo yetu. Biblia inasema linda sana moyo wako, na ulinda moyo wangu ili nisipoteze ibada yangu na Mungu. Nakimbia watu ili nisipoteze ibada yangu na Mungu, kwa sababu gharama ya kurejelea ibada ni kubwa. Ukishahama ulimwengu huo, kurejelea ni gharama, tena ni gharama kubwa. Kuondoka ni rahisi na hautajua kama umeshaondoka. Sasa ukiwa uko nje huwezi jua. Ndiko tunakodanganyika sasa. Unafikiri kwamba niko sawa. Kulia na kutoa machozi sio kwamba umeunganika na Mungu. Kuna machozi ya mamba, si tunafahamu? Ya uongo, yale yanayoandaliwa na shetani, lakini hakuna chozi la kutoka ndani. Kwa sababu hata kuwa na ibada sio lazima utoe machozi, kwa sababu ibada iko ndani. Ibada inaishi ndani. Ibada, nikitembea barabarani nakuwa na ibada, nikiwa jikoni nakuwa na ibada, popote nilipo ibada inatakiwa iwepo. Ibada sio ya kuja kanisani kusema unakuja kufuata ibada. Unatakiwa uje hapa na roho ya ibada. Ndipo sasa tunapoingia pamoja kuabudu, utukufu wa Mungu unajaa. Ndivyo ilivyokuwa kwa taifa la Israeli. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa taifa la Israeli. Ukisoma Nyakati wa Pili, sura ya 5, sura ya 5 kweli, ya mstari wa 13. Ila kuna mahali inaeleza vizuri. Sasa kwa sababu naomba nielezee tu katika mstari huu. Mstari huu wa 13 Biblia inasema, nitaanza mstari wa 10, taanzia mstari wa 10. Mstari wa 7. Makuhani wakaliingiza sanduku la agano la Bwana mahali pake katika chumba cha ndani cha nyumba. Chumba cha ndani ni wapi kama sio kwenye moyo wako? Sanduku la agano lazima liingizwe hapo, likae, lidumu, ndiyo ni makao yake. Ndio wakaliingiza lile sanduku mahali pake, makaoni mwake, mahali ambapo linatakiwa kukaa, katika chumba cha ndani cha nyumba, patakatifu pa patakatifu. Moyo unalindwa kwa sababu ndio mahali panatakiwa kuhifadhi, yaani chini ya mabawa ya makerubi. Kwa maana makerubi yalinyosha mabawa yao juu ya mahali pa sanduku. Makerubi yakalifunika lile sanduku na miti yake kwa juu. Na ile miti ilikuwa mirefu, hata ncha za miti zilionekana sandukuni mbele ya chumba cha ndani, lakini hazikuonekana nje. Nayo iko huko huko hata leo. Makerubi na maserafi hapa. Makerubi wanakaa wakilinda lile sanduku. Hakerubi hata ukimuomba kwamba Mungu naomba malaika huyo, naomba sio malaika gani, hawaji, kwa sababu ziko kanuni za kuwafanya wao waingie ndani yako. Ziko kanuni za kuwafanya wao wakae ndani yangu. Sio kwa sababu nimeomba. Ndio kile ninachosemaga sasa. Sasa sisi tumefika mahali Bwana anatufundisha ili tuingie kazini kutendea kazi yale ambayo yataruhusu, yale ambayo tunayoyahitaji kutoka kwake, hata ndipo utukufu wake utembee na sisi, uweze kuambatana na sisi. Kwa sababu utukufu wake hauendi na sisi, hautaambatana na mtu kwa sababu nimeokoka. Hapana. Hapana. Utukufu wake utaambatana kwa sababu zile kanuni kulingana na mipangilio ya jinsi ilivyotakiwa, nini kikae wapi, basi kiwe kimekaa. Hapa tumesoma habari ya sanduku la agano. Mungu alipomwambia Musa ajenge, atengeneze lile hema wakati wakiwa huko safarini, walitengeneza lile hema na akaambiwa atengeneze compartment tatu, atengeneze patakatifu pa patakatifu na patakatifu Alafu na kwenye behewa sasa. Sasa pale mahali ambapo ni patakatifu pa patakatifu ndio makaoni mwake Bwana. Na ndio maana tunaona jinsi ambavyo Mungu ametuumba sisi. Ametuumba tuna nafsi, tuna mwili, tuna roho. Tuna sehemu tatu, lakini sehemu moja anakaa Bwana, makao yake. Na ile sehemu kama hajapata makao hapo, narudia tena, kama hajapata makao hapo, na huwa hapati makao kwa sababu ya masumbufu, sio kwa sababu ulitenda dhambi, kwa sababu ya masumbufu, kwa sababu masumbufu ndio yanatuingiza kwenye dhambi. Hakuna mtu anakurupuka anaenda kutenda dhambi, ila kuna masumbufu haya ya ulimwengu ya kimwili, ambapo sasa ndiyo yanapoingia kwenye hatua ya kuniingiza mimi mpaka nakosea. Sasa nikifanya yale makosa, lile kao la Mungu linapoteza maana yake ya utunzaji, yani wa yeye kukaa, kupata makao hayo aweze kukaa. Na hata kama alikuwa ameshaingia akakaa, atatoka. Kwa sababu ziko kanuni za kumfanya aingie na ziko kanuni za kumfanya akae. Hata kaa kwa sababu aliingia, atakaa kwa sababu mimi nimezishiriki zile kanuni za kumfanya yeye aingie, na atakaa kwa sababu nimezishiriki zile kanuni za kumfanya yeye akae. Sasa hapa ziko kanuni ambazo zimetakiwa. Sasa leo tunaona kanisa tumekuwa wagumu wa kuweza kuelewa, tumekuwa wagumu wa kuweza kusikia, tumekuwa wagumu wa kuweza kutaka kufanya yale ambayo yanayotupasa sisi kufanya. Ili mradi ni kanuni za Mungu, watu wameziona ni ngumu, ngumu kutekeleza. Hizo ambazo tunazoziona ngumu, na Mungu akubariki mtumishi wa asubuhi, maana Roho wa Mungu anatembeaga hapo. Kile ambacho tunachokiona ni kigumu, sasa ndicho tunachotakiwa kukiruhusu, kwa sababu ndicho kilichobeba kanuni za kumfanya yeye aingie. Ninapoiona ni ngumu, alafu mimi nikaikataa, nikasema sheria ya Mungu ni ngumu, sijui nini nini, kila mmoja anasema kivyake kwa jinsi ambavyo ameona. Ina maana ni mimi nimeufunga mlango. Sasa hata nikienda nikaomba kwa namna yoyote, wakati mimi ndio nimefunga mlango. Wewe unaonaje ukishafunga mlango kwa ndani, kuna mtu anaweza ingia? Hawezi ingia. Hawezi. Ndio maana anasema kwa kanisa la leo la Laodikia kwenye Ufunuo anasema mimi niko mlangoni nafanya nini? Kwa nini? Kwa sababu tumejifungia kwa ndani. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa wajuaji. Kwa nini? Kwa sababu yale ambayo yanatupasa sisi kuyasimamia tumeyakataa. Na kwa sababu tumeyakataa tukajilock huko ndani. Kwa hiyo tumekaa kule ndani tunaona kwamba tunaweza, tunafanya hivi, tunajua hiki, tunaenda hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Ndio anasema hebu nyinyi acheni huo ujinga mnafanya. Rudini kwangu, mkanunue kutoka kwangu dawa ya macho, maana nyinyi ni vipofu hamuoni. Rudini kwangu, mko uchi lakini hamjioni. Mtafute mavazi. Unafikiri Adamu alionaje uchi wake? Si baada ya kutengana na Mungu? Nini kilimfanya akatengana na Mungu? Ni kwa sababu makao yake Mungu yaliharibiwa. Na yalipoharibiwa hayakuwezekanika tena Mungu kusogea karibu yao wala wao kusogea karibu na Mungu. Wakawa mbali. Mkaanza sasa zile mazungumzo ya mbali. Ya Mungu, nisikie, ni mimi mwanao, ninaomba unisikie. Helena, niko hapa, mbona umenyamaza kimya? Naomba ukaseme, naomba ukaseme. Siku tatu huo ushanijibu. Ndio hapo mahali maombi hayo yalitokea. Lakini wakati yuko ndani, niambie, nampigia nani kelele? Nampigia nani kelele? Ambaye yuko ndani yake. Tunasemezana ndani kwa ndani. Ndio tunasema ibada inatakiwa inakaa ndani ya mtu, ndio utasemezana naye. Lakini kama ndani kuna ukame, kuna ukavu, wewe utapiga tu hizo kelele. Na hizo kelele unazopiga ni kitu gani? Ndio maombi sasa, na sio ibada. Sio ibada. Sio ibada. Kwa hiyo tunaona kwamba ziko kanuni ambazo zinasababisha hata ibada iweze kuumbika ndani ya mtu, kwa sababu hakuna ibada katika roho na kweli. Sisi hatuitafuti ibada, yeye akishaingia ndani automatically ibada inakuwepo. Kwa hiyo hatutaki kuitafuta ije, kwa sababu hatuna mahali tunaitoa ibada isipokuwa ni kwake yeye. Kwa hiyo yeye akishapata ile nafasi na akakaa humu ndani, yaani wewe utashangaa tu, utaanza kuona shauku inaanza kuumbika ndani, utaanza kuona dalili fulani fulani za kupenda, kutaka kuabudu.
Utazisikia nyimbo, maana akija yeye akakaa ndani, haji peke yake, ataingia na malaika wa sifa, haingia na malaika wa ibada, ataingia na yaani hao malaika wote wataingia. Maanake ndio jeshi lake. Jamani, rais akienda mahali, si mnajua anaenda na nani? Hawezi kwenda tu mahali mwenyewe tu kama rais alafu akaenda akasimama hapo akakaa. Kuna kuwa wamemzunguka watu wake. System yake inakuwa imemzunguka. Na kama anaenda kwa ajili ya swala la elimu, waziri wa elimu lazima awepo. Umeona? Kwa hiyo sasa inapofika wakati wa ibada, ile roho ya ibada lazima iwe iko ndani. Inapofika kwenye utumishi, ile roho ya utumishi lazima, yaani hao wote wanakuwa. Ndio maana tunasema hata katika, yaani ni kupitia roho ya ibada, sorry, kupitia kitengo cha ibada ndio mambo mengine yote yanaweza yakafanyika. Ibada ndio kitengo kimoja kikuu. Kama ulikuwa unaomba Mungu akuinue kwenye utumishi, futa hiyo. Tengeneza haya mazingira yakae vizuri. Kwa sababu ukimwomba akuinue kwenye utumishi, atakuinua, sio kwamba hatakuinua. Lakini kinachokungoja pale juu huna uwezo wa kukistahimili. Na kwa sababu hautakuwa na uwezo wa kukistahimili, kitakutoa pale pale juu, kitakurudisha chini. Kwa sababu hii kitengo hiki cha ibada ni kitengo ambacho kinapokuwa sasa nimeruhusu sasa zile kanuni zake, kama nilivyosema, mimi shida yangu ni yeye akae na mimi. Akishakaa na mimi, kuna waziri wa ibada ndani. Waziri wa ibada akiwepo ndani ataachilia ibada ifanyike. Na waziri wa ibada ana watendaji wake. Yule waziri wa ibada akiwepo hapo, mkuu wa mkoa, yani wale nini, mkurugenzi wa ibada wa mkoa atakuwepo. Mimi natumia lugha ya kiduniani sasa. Mkurugenzi wa ibada wa mkoa atakuwepo. Mkurugenzi wa ibada wa wilaya atakuwepo. Idara ya elimu ama ya ibada ya kwenye nini kata itakuwepo, tarafa itakuwepo, mtaa itakuwepo. Sasa hao ni wale malaika sasa ambao watakaokuwa wanaambatana na lile tukio ambalo linalotakiwa kufanyika wakati ambalo ndio ibada. Sasa ukiona kwamba wewe sasa Bwana ndio yuko ndani, sio kwamba yeye akiwa kule ndani ndio anakwenda kushughulika na wewe. Yeye ni big boss amekaa na kiti chake kiko hapo amekaa. Kifika wakati mambo mengine atapita, huyu atasema hivi, atafanya hivi. Malaika wanashughulika, malaika wale ndio wanampendezesha Mungu pale wakiimba. Kama ni nyimbo ndio umeimba, unaimba, wale malaika wa sifa watakuwepo hapo, malaika wa ibada wataimba nyimbo za kuabudu, ndio unazisikia zikiimba ndani. Haziwezi kuimba ndani, lazima wahusika wako huko ndani. Kuna mtu ameelewa mimi nimesema nini? Kwa hiyo sanduku la agano wakaliingiza ndani na kuliweka mahali pake. Wakaliweka kwenye chumba chake, sio kuja kuweka pembeni, sio kuweka kwenye akili, sio kuweka kwenye ufahamu. Kwenye chumba chake, mahali pake ambapo palitakiwa kukaa. Sasa kama moyoni mwangu nimeweka makorokoro huko ndani, alafu sanduku limebebwa ili lije likaingizwe pale na haliwezi kuingia kwa sababu kuna makorokoro, alafu sanduku ndio naliweka hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mioyo yetu inapokuwa imebeba mambo yasiyo ya Mungu na yamejazana ndani ya moyo, fanya unavyoweza, hata ukilipokea, hata hivi ninavyofundisha, pokea neno unavyoweza kufanya, haliwezi kupenya likakaa kwenye moyo. Sio wewe ndio utafanya, ila automatically haliwezi, kwa sababu ule mlango unatumika na mtu mwingine. Kwa hiyo lile neno litaingia kwenye akili, na likiingia kwenye akili haliwezi kutekelezwa katika kusudi lake. Kwa sababu gani haliwezi kutekelezwa katika kusudi lake? Kwa sababu linatakiwa liingie ndani ya moyo ndipo liingie kwenye utendaji wake, kwa sababu lilitakiwa hapo ndio makao yake, na makao yake yamekaliwa na mtu mwingine. Sasa yule aliyekaa humo ndani, yeye anatawala moyo. Ndio maana leo utaona mtu ataomba, atapiga makelele, ataimba, atajua hivyo, ataabudu, lakini akitoka hapo unaona bado kuna shida kwenye moyo. Kuna shida kwenye moyo kwa sababu moyo unakaliwa na mtu mwingine. Na kile ambacho alichopokea, chochote unachopokea, kama ni neno umefundishwa, ni nini, yote yanaishia hapa. Na yakiishia hapa, yule mwovu anafanyaje? Anayahamisha. Ndio maana baada ya muda fulani, tulishafundishwa, Biblia inasema mbegu zinaangukia wapi? Kwenye udongo mzuri ni wapi? Ni kwenye moyo. Sasa mbegu zikiangukia mahali ambapo sipo, haziwezi kuota, kwa sababu kuna zinazo ndege watakuja watakula. Maanake shetani atatuma mapepo yake, atakuja siku ya kwanza ama masaa tu, mshasahau.
Ushasahau. Hujui tena kitu gani kilipita. Hujui ulifundishwa nini, hujui unatakiwa kufanya nini. Lakini ulilia sana ndani ya kanisa. Ulilia sana ndani ya kanisa. Ukasema Bwana natubu, si nafanyaje nafanyaje. Ukishatoka hapo hauna tena kile. Walikuja wale ndege wakadonoa wakala. Kwa sababu kwenye akili kunapita mambo mengi. Akili tumepewa ina kazi nyingi, lakini moyo tulipewa kwa ajili yake, mahali ambapo ndio kwenye hifadhi yake. Sasa kama moyo umetawaliwa na adui shetani, hiyo ndio homework ambayo kila mtu anatakiwa ahakikishe kwamba moyo wake uko salama. Hiyo ni homework niliifanya na ilikuwa ni gharama kubwa sana kuhakikisha kwamba huu moyo shetani sio kwamba atoke tu, na alipotoka asikatize. Yaani kwanza hilo nasema asijaribu kusogea. Na ile kujaribu kusogea tumefundishwa asubuhi. Ni jana ndio tulifundishwa. Akisema toka kwenye mazungumzo haya, usiambatane na watu wana jamani, alitufundisha mwalimu pale. Haya, neema ya Mungu itoshe. Usitembelee maeneo hayo. Kama wewe ni mtu wa roho ya zinaa, kaa mbali na wanaume, kaa mbali na wanawake. Yaani hiyo sasa unaanza kujitenga, unajitenga, ndivyo unavyoweza kwenda mbali na hivyo. Sasa ukishasogea mbali, uko mbali, unakosogelea ni wapi? Ndio kule kwake sasa Bwana. Lakini kama unakaa kwenye mazingira hayo hayo, ninakwambia hauna jinsi, maisha yako yatakuwa yako kwenye mduara wa mzunguko ambao tunaouelewa hapa duniani inavyokwenda. Lakini tunajifunza habari za ibada kwa sababu tunatamani tuwe na ibada katika roho na kweli. Utukufu wake ili uweze kwenda nasi. Sehemu mojawapo ya mahali utukufu wake unatembea na sisi ni kwenye ibada. Ninapokuwa na ibada. Sasa kama moyo wangu haujakaa vizuri, ina maana siwezi kuingia ndani ya ibada. Haiwezekani. Kwa hiyo tunaona hapa sanduku liliingizwa kwenye chumba chake, mahali ambapo paliandaliwa kwa ajili ya hili, na kuthibitisha ya kwamba hapo mahali ni patakatifu, tena papatakatifu, mahali ambapo tena kwenye mbawa za makerubi, kwa maana makerubi yalinyoosha mabawa yao juu ya mahali pa sanduku hilo. Haya, utukufu wa Mungu utakuwa unafanya nini? Unakufunika. Yaani wewe hauhitaji kuomba. Unajua kuna maombi mengine hatuhitaji kuyaomba. Hatuhitaji. Ila tunayaomba kwa sababu hatuko hapo, na hivyo haviwezi kufanyika kwetu. Tumeona hili sanduku la agano limetengenezewa makerubi juu, na hivyo ndivyo ambavyo kwenye kiti cha enzi Mungu anapokaa makerubi wanakuwa pale, kwa sababu ule ndio ule utukufu unafunika. Sasa ule utukufu unapofunika, yeye anapokuwa amepata makao ndani yangu, ina maana makerubi lazima wanakuwepo, na makerubi wakiwepo, utukufu wa Mungu lazima utembee na mimi. Yaani sio mimi nasema lazima kwamba naulazimisha, yaani ndio kanuni sasa, kwamba ule utukufu sihitaji kuutafuta mimi na sihitaji kuutafuta kwa maombi, nahitaji kutengeneza mazingira yangu yakae vizuri, utukufu utakuwepo. Na utukufu ukiwepo, hauhitaji kustruggle kusababisha Mungu aonekane, sijui watu wajue kwamba mimi sijui nini, sijui watu wafanye nini, sijui ufanye. Leo watu wanasukuma mpaka watu, hata kama ni kwenye maombezi, watu wanasukuma watu waje kuanguka. Hizi ni dalili kwamba hakuna utukufu. Utukufu wa Mungu ulioko ndani yako ama unaokufunika wewe ndio unaokwenda sasa kwenda kufanya, kwa sababu nani anayekwenda kufanya? Ni yule akaaye ndani yako. Anasema mkono wangu si mfupi hata ushindwe kuokoa. Mahali nilipo hapa nimesimama, hata kama ni Marekani, mkono wake unafika.